Yangu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Mwakilembe huku ni amani amani kama mbinguni wanasema, lakini huku tuliko si Mwakilembe kwema, si kwema, lakini ni kwema. Tupo tu ndugu yangu Mwakilembe, kama tupo lakini tulikuwepo huko tutokako, ndugu yangu Isaa Benson Mwakilembe Wagara, ndugu yangu Mwakilembe, dada yetu yule kutoka huko Sweden ambaye ni Mwafrika halisi anakuambia kwamba hapaliki wala hapapakuliki kama peponi.
Waga.
Niwahi kuuza Mwakilembe swala kwamba je, peponi Mwakilembe, kwani peponi kuna chakula? Kaniambia hujawahi kwenda wewe mwenyewe, pia umesikia tu kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya kiimani. Nyinyi mnaita vitabu vitakatifu. Mwakilembe, ulikuwa unasemaje ndugu yangu?
Nilichokuwa nakiongea ni hapo kwa ndugu zako hao hapo Niger hapo. Kwanza kuna huyu rais wa Mexico. Kuna jambo aliliongea rais wa Mexico huyu. Anasema Mexico inasema kitendo cha ECOWAS kuivamia Niger inaonyesha jinsi gani Afrika inatawaliwa na fikra za watu wa magharibi, hasa Ufaransa na Marekani. Hivyo rais wa Mexico amezionya nchi za Afrika kujiepusha na uchochezi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Akaendelea kusema Marekani ina lengo la kufanya Afrika Magharibi iwe kama Mashariki ya Kati, isitawalike kwa sababu Urusi imepanga kuweka bezi yake Niger, basi vikundi vya kigaidi vya Marekani vitakosa nafasi. Sasa hili ni pigo kwa Magharibi, hivyo hawawezi wakakubali. Huyu ni rais wa Mexico. Ndilo hilo hasa.
Mwakilembe ndugu yangu, wanakuita mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo, na wewe wanakuita mwalimu wa wachambuzi.
Mwalimu wa wachambuzi au mchambuzi mkuu. Mimi nimeyapokea yote hayo. Sasa Mwakilembe, Afrika tunahitaji kiongozi ambaye atatuletea maendeleo na mwenye kusimamia haki. Cha kwanza, kiongozi ambaye ataweza kusimama, asiwe na chembe chembe ama chembe chembe kama anazo, lakini cha msingi aweze kutuletea maendeleo kwanza, maana maendeleo ndio kitu ambacho hatuna. Ndio kitu ambacho hatuna. Lakini pia awe mwenye uwezo wa kusimamia haki. Nimekumbuka Ibrahim Traore, kijana yule anavyohangaika, anavyoongea. Tumemtoa kafara Ibrahim Traore. Ni wazi kwamba Mwakilembe tumemtoa kafara Ibrahim Traore. Sababu kuna gharama kubwa atalipa pale.
Ndio.
Ibrahim Traore anapopambana na Wafaransa, ama huyu Abdulrahman Tiani anapopambana na Wafaransa, ama yule nani Sisimi nani Goita yule anapopambana na Wafaransa, ama ule Mamadu wa Guinea Conakry anapopambana na Wafaransa, ama Algeria, ni wazi kwamba Mwakilembe tumewatoa kafara. Kuna gharama kubwa sana ya kulipa Mwakilembe. Kile cha ajabu ni kwamba Waafrika tuko biza mambo ya kijingajinga, hatuwaungi mkono inavyotakiwa. Ingetakiwa Afrika nzima, mataifa yote yote Afrika nzima. Nimeona Umoja wa Afrika hii tunasema kwamba umepiga marufuku, yani umelaani, yani umesema ECOWAS wasije wakaingilia kati. Sasa Umoja wa Afrika na ECOWAS si wale wale? Umoja wa Afrika na ECOWAS hamna tofauti sana, ni kama vile usikie nafuu na afadhali. Nafuu na afadhali, utofauti ni mdogo sana. Unaendeleaje? Mimi ninajisikia nafuu nafuu. Unaendeleaje? Ama afadhali kidogo. Yani hakuna matumaini hapo. Sasa Umoja wa Afrika, African Union, AU, umoja huu ni wale wale tu, hamna tofauti na ECOWAS, kwa sababu kama ndio hivyo, mbona mapinduzi yamefanyika Sudani? Au kwa sababu Sudani wao Sudani wamekubali matokeo? Sudani wamekubali matokeo. Sudani wameshindwa kuungana kwa sababu baada ya mapinduzi vita, wale majenerali wale wao kwa wao wanamang'anywana, wanamalizana wao kwa wao. Dunia, yani hapo Ufaransa amefurahi, Marekani amefurahi. So ulongo la Marekani si Afrika tupigane, tumalizane si kwa sisi, tumang'anywane.
Shida ziongezeke, umaskini uongezeke, magonjwa yaongezeke, uzalishaji upungue, magaidi waongezeke, ili wao wa Marekani waendelee kujinufaisha kupitia ukanda huo. Sasa Mwakilembe, unaponiambia habari za rais wa Mexico, amewaambia Waafrika wawe makini. Rais wa Mexico ni mpinzani mkubwa wa Marekani. Mexico.
Ndio.
Hakuna taifa ambalo linamdinisha, yaani kule kusini mwa Marekani kule. Mexico ni wapinzani wakubwa wa Marekani. Ni shughuli yani ukiwani wale wabishi vile vile, wabishi vile vile. Na ndio maana nimeshtuka ulivyoniambia rais wa kusini mwa Amerika ya Kusini, nani tena huyo? Kama ni Mexico ni sawa. Unatoa juu juu unaweka chuma. Mexico ni sawa Mwakilembe. Hata najiuliza Afrika tungetakiwa wote Afrika nzima, wote. Yaani tukiwa mataifa karibia 20 tupeleke majeshi pale Niger, 20 pale tupeleke majeshi pale Niger pale. Tuone shughuli yao. Wote Afrika nzima. Sasa tumekaa kimya kama hatuhusu. Tumekaa kama ni aibu.
Ndio.
Ni aibu Mwakilembe wa Afrika kukaa kimya. Ibrahim Traore amekwambia kwamba hatuwezi kuruhusu yatokee kama yaliyotokea Libya. Hatuwezi kuruhusu Mwakilembe. Hatuwezi kukubali hata siku moja. Burkina Faso huyo. Nani mwingine Mwakilembe? Algeria au hapo. Tumeona Misri naye anasupport na Niger huyo. Mali huyo hapo. Na wengine kama Benin hao hapo na wengine wengine. Indama Mwakilembe jali mwenda. Sasa Marekani akishindwa, ECOWAS hawaeleweki, wale ni Waswahili wale. Sio kwamba usimwamini ECOWAS, hawaeleweki eleweki.
Ndio.
Sasa unaona aibu wanavamiaje? Unaona aibu Afrika Magharibi ECOWAS imegawanyika. Wanavamiaje sasa pale? Hawana msimamo. Vibaraka wale wanaogopa adhabu kwa wananchi, wanaogopa kupinduliwa, wanaogopa pia kuto kumkwaza Marekani. Ndio maana Blinken amesema ECOWAS na Tinubu wao ni wapumbavu, Tinubu ni mpumbavu tu.
Mtukano.
Lazima mtukanwe, indama jali mwenda Mwakilembe. Wanakaa vikao na wenyewe pia kama wachawi, wamekuwa Zelensky, mama amehamia Ghana, mama vikao ambao havina maana. Acheni, acheni, kaeni kimya, hayawahusu. Acheni, acheni, wale ni Afrika wenzenu. Waache watotoe mambo yao wao wenyewe, kama alivyosema Vladimir Putin mfadhili majasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Acheni, acheni basi Mwakilembe. Kwa Niger yenyewe mambo ya Niger yanahusu nini?
Hapo sasa.
Nyie watu wa ECOWAS ama watu wa Nigeria, mambo ya Niger wao yanahusu nini? Yanahusu nini? Kimbemete ni waingie pale. Sasa Marekani Mwakilembe wakishindwa vita, magaidi ndio wanatumwa sasa. Anyesi imeshindwa? ECOWAS imeshindwa. Na Mwakilembe utapinduliwa viongozi wote wa ECOWAS ambao wameshindwa kuvamia pale Niger, unaambiwa watapinduliwa wote. Viongozi wote ambao wamegoma kuivamia Niger watapinduliwa mmoja baada ya mwingine, wataondolewa mmoja mmoja by any means in any case.
Na atakaye wapindua ni nani?
Si bosi wao?
Okay.
Bosi wao si wanataka wapindua, watapindua nani tena Mwakilembe? Watapinduliwa na bosi wao. Bosi wanuniwi, anayekulisha na anayekutawala. Sasa wameambiwa wavamie wana mbwela mbwela. Vamia hapo nyie machoko na mbwela mbwela. Tumesema vamieni hapo wana mbwela mbwela. Mwakilembe, kabla sijaendelea mimi niwakumbushe ndugu zetu. Maarifa hayana umri Mwakilembe. Maarifa hayana umri, maarifa hayana cheo, maarifa hayana dini. Sababu wa kivita tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kwa hiyo wote ambao wako tayari Mwakilembe tunawaalika tu wajiunge nasi ndani ya Baba wa Kivita kupitia namba 0787145265. Hii namba Mwakilembe ni WhatsApp tu. Yani WhatsApp tu 0787145265. WhatsApp tu Mwakilembe. Tukaifahamu Afrika yetu, tuepuke kuishi maisha ya kuungaunga na maisha ya michongo michongo. Tusije baadaye tuwe kuwa vibaraka. Maana serikali Kuna bwana mmoja ameniambia kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwenyezi Mungu atusaidie na azisaidie serikali zetu, maana sisi ndio serikali na sisi ndio wananchi wenyewe. Mwakilembe, huyu bwana nadhani kuna ameandika basi ndefu kidogo. Ndefu kidogo, nataka nimtafute nione ni nani alikuwa amezungumza maneno magumu kiasi hicho. Ametupongeza sana na amesema kwamba haungi mkono manyang'au kukalia Afrika, haungi mkono.
Ndio.
Haungi mkono kabisa manyang'au kukalia Afrika, haungi mkono. Lakini pia amesema Afrika lazima isimamie haki na ipiganie rasilimali zake. Ili pia ameomba vile vile, lakini mbali na yote hayo, Waafrika tujifunze kusimama wenyewe pasipo kutegemea magharibi, lakini pia vivyo hivyo sisi ndio serikali yenyewe.
Yeah.
Nani ndugu yangu na nitampata Mwakilembe, ametoa maoni mazuri sana. Nitamani nimsome naye hapa, tusome wote Mwakilembe. Lakini kwa bahati mbaya sana simuoni, ila nitamrudia baadaye tuone alikuwa anazungumza nini, maoni yake haya huyu Mwafrika mwenzetu Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe, magaidi sasa, Marekani anaposhindwa vita mara nyingi hutumia magaidi, nadhani unafahamu hilo.
Ndio.
Marekani anaposhindwa vita mara nyingi hutumia magaidi Mwakilembe. Nadhani hilo unalifahamu vizuri sana Mwakilembe.
Kabisa.
Sasa hasa magaidi wameenda kusumbua huko Niger. Wameenda kusumbua huko Niger magaidi. Na utakumbuka juzi helikopta ya Nigeria ilipuliwa. Unakumbuka hilo?
Wakasema ni majambazi wametungua helikopta ya jeshi la Nigeria.
Aha. Baadaye tukasikia tena wanajeshi 110 na ngapi?
100.
Ni 100 au ni 17? 17 wa Nigeria wamepigwa, wameuawa na magaidi huko. Sasa taarifa zile ni kwamba makundi ya gaidi ya waasi 110, 127 wameuawa huo. Serikali ya Nigeria imeua hawa wanajeshi hawa wanamgambo hawa 110 ambao wametumwa kupindua serikali ya Niger, wameua 127 na wengine wengi kujeruhiwa na wengine wamekamatwa, ambao ndugu yangu mgonjwa ananiambia mbona kama hao ambao wamekamatwa, mbona kama wana asili ya Ethiopia?
Tena. Hatari sana.
Bwana mmoja Mwakilembe, simfahamu kwa jina, amesema wagala wagala kwema huko. Amesema kwamba ni nini kifanyike ili tuweze kusimamisha mataifa yetu, tuweze kusimamia rasilimali zetu. Nini kifanyike? Ameuliza ndugu yetu huyu. Amesema hali hii ya kutegemea vibaraka ni kutokomeza rasilimali zetu, utamaduni wetu pamoja na malengo yetu. Amesema demokrasia is known as a demon clashes. Demokrasia is known as a demon clashes. Afrika hatutaki demokrasia ya michongo michongo. Tuipe kisogo, tufanye ya kwetu, bora kuungana na mfua vyuma Vladimir Putin ambaye yuko straight, hataki ushoga wala unafiki. Lakini pia bado viongozi wetu wamelala tu kwenye shuka na wanazidi kuupiga mwingi ujinga. Hatari sana, hatari sana. Ndugu yetu mmoja huyu, maoni yake Mwakilembe, hawa wadau ametoa maoni yake. Hilo swali za Mwakilembe tamjibu wakati mwingine, la nini kifanyike? Nini kifanyike? Kwa Mwakilembe, magaidi wameuawa huko nchini Niger. 127 wameuawa huko nchini Niger. Magaidi ndugu zako hao Mwakilembe. Taarifa nakupa. Na pia ECOWAS bado wanajiandaa kuingia vitani. Baadhi ya taarifa zinasema huenda weekend wakaingia vitani. Huenda weekend wakaingia vitani, lakini pia wasipoingia vitani kuna vikosi, kuna vikundi vinaandaliwa ili viingie vitani. Mwa ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Bado mambo ni magumu sana. Mambo ni magumu sana ndugu yangu Mwakilembe. Mwakilembe, kuna tatizo.
Tatizo halipo, ila swali moja zaidi. Marekani vipi tena, mbona nasikia anataka sijui bilioni ngapi tena kwenda kuisupport Ukraine tena?
Ndugu yangu Mwakilembe. Huyu Biden huyu anasababisha majanga duniani.
Ndugu yako Biden huyu Mwakilembe anakuja kutuma. Nasikia wanataka kugoma. Lakini Mwakilembe na mimi nadhani hilo swala la Marekani hilo tutalizungumza wakati mwingine. Tusije tukaongea sana tukawakwaza watu.
Aha.
Tusije tukaongea sana tukawakwaza watu. Afrika lazima isimame, ijifunze kusimama na